Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki. Nichukue nafasi hii, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, kuendelea kukualika kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Kipindi kilichopita nilikuwa na tafakari na wewe, nilikuwa naongea na wewe, tulikuwa tunafundishana faida ambazo unaweza kuzipata Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Lakini nikasema Mungu hawezi akawa pamoja na wewe kama wewe haujakubali kuwa pamoja na Mungu. Na hauwezi ukawa pamoja na Mungu kama hakuna mambo unayoyatenda yaliyo sawa sana mapenzi ya Mungu. Sasa katika siku ya leo nataka nifundishane na wewe habari ya toba, mtoto wa Mungu. Toba, toba. Toba ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu kama wanafunzi wa Mungu, kama watoto wa Mungu. Toba. Na kwenye utangulizi wangu lazima tutafakari mimi na wewe, toba ni nini? Tunaposema toba tunasema nini? Tunaposema toba ni ile hali ya kukiri dhambi. Yaani unakiri dhambi, ndio maana ya toba. Na maana nyingi. Jambo la kwanza, unakiri dhambi. Tukisoma Zaburi 38 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Kwa hiyo toba ni kukiri au ni kuungama. Daudi anatuambia, kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Ataungama dhambi zake na kusikitika. Kwa hiyo unakiri, na watu wengi hawataki kukiri, hawapendi kukiri, wanajiona wao ni watakatifu, ni wakamilifu, hawamkosei Mungu. Lakini toba maana ya kwanza ni kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Au toba ni kuiacha dhambi au kuacha dhambi. Ni kukiri au kuacha dhambi. Watu wengi wanaweza wakasema ametenda dhambi na anasimama mbele ya madhabahu au mbele ya familia, mbele ya jamii, anasema jamani, sitarudia kosa hili, lakini utasikia anarudia ile dhambi ile ile, anatenda tena makosa yale yale. Kwa nini? Bado hajaamua kuiacha dhambi. Kwa hiyo toba, maana nyingine Mungu anataka uiache dhambi. Hebu tusome Isaya 55 mstari wa 7. Tunaweza tukapata kitu hapo. Isaya 55 mstari wa 7. Isaya 55 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: mtu ubaya na aache njia yake, na mtu asiye haki Aache mawazo yake na amrudie Bwana, naye atamrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni kuiacha dhambi. Sasa tafakari mpendo, unaiacha dhambi? Mungu anataka unapopata nguvu ya kufanya toba, kile unachokwenda kufanya toba ukiache. Lakini swali linakuja, kwa nini hauachi? Unafanya toba ambayo haikusaidii. Lakini maana ya toba, toba ya kiroho ambayo Mungu ametupa tuifanye, anataka tuiache dhambi ambayo umeitenda. Kwa ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, lakini pia kama tulivyosoma hiyo Zaburi, toba ni kumgeukia Mungu. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 na Matendo 26 mstari wa 28. Toba ni kumgeukia Mungu. Hebu tuangalie Matendo hiyo. Matendo 26. Matendo 26, bado ninaongelea tu tujue kwanza toba. Matendo 26. Matendo 26 mstari wa 18. Nalo neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi: uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na ulisi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo toba ni kumgeukia Mungu, kuhakikisha unaachana na mambo ya kishetani, unaachana na mambo ya kiovu yanayoweza kujifunua na kujilisha kwako. Kwa hiyo ndugu mpendwa, nilitaka tu ujue toba ni nini. Toba ni ile hali ya kumrudia Mungu, kuacha dhambi, kuomba msamaha, kuishi maisha mapya kwenye maisha yako, kuachana na dhambi. Kwa hiyo Mungu akuongoze, Mungu akulinde, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, akupe nguvu ya kutambua toba ni nini. Watu wengi hawatambui toba ni nini, lakini ukipata nguvu ya kutambua toba ni nini, maana yake wewe utaiacha dhambi. Iache dhambi katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Dhambi inayoweza kukutaabisha, inayoweza kukufanya ukawa mtumwa, shetani akakutumikisha. Dawa ya dhambi hiyo ni kufanya toba iliyo ya kiroho, iliyo ya kweli. Kwa hiyo Mungu akufungulie milango ya baraka na neema katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.